Mtazamaji wa Huwa TV, karibu kwenye magazeti hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Magazeti leo hii yameandika taarifa mbalimbali, kubwa zaidi ni juu ya Chama cha Mapinduzi kubadili mfumo wake wa kupata wagombea katika nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele inaandika mabadiliko uteuzi CCM, wagombea ubunge kuchujwa kabla ya kupigwa kura yaonya. TAKUKURU yamshikilia bosi wa zamani MSD, taarifa kwenye ukurasa wa pili. JPM ang'ara uongozi Afrika. Mafuta yazidi kushuka bei yafikia 1520, ni taarifa kwenye ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo linaandika. Gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele linaandika gari ya halmashauri la pinduka, dereva afariki. Ni halmashauri gani? Basi taarifa kwenye ukurasa wa 4 gazeti la Majira linaandika. TAKUKURU ya watia mbaroni vigogo MSD ni pamoja na aliyekuwa mtendaji mkuu na kaimu mkurugenzi wa logistics washikiliwa mahabusu ya Upanga wakisubiri uchunguzi. EWURA yazidi kushusha bei mafuta, lakini kwa taarifa inaandika vyama vya siasa vyaanza kutifuana uchaguzi Zanzibar. Wasioshiriki msiba sasa kucharazwa viboko. Wasioshiriki msiba kucharazwa viboko, wapi hiyo? Basi kwenye ukurasa wa 4 taarifa inaandika kwa kina. Mawaziri makatibu wakuu wajadili biashara ya samaki. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele Jumatano ya leo linaandika CCM yabadili mfumo wa kupigia kura wagombea ubunge na madiwani. Mgombea ubunge sasa kuchaguliwa na mkutano mkuu wa jimbo. Yatoa namba ya WhatsApp ili wanachama wawachongee wanaotoa rushwa. TRA yafungua akaunti ya shule 7 za Katoliki. Kwa taarifa inaandika Chadema ACT waanika kasoro kanuni za uchaguzi mkuu. Taarifa kwenye ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi linaandika. Iko pia taarifa inaandika kigogo wa zamani MSD ashikiliwa TAKUKURU. Gazeti la Fikra Kinifu Mtanzania Jumatano ya leo linaandika mgombea ubunge CCM kupitishwa kwenye mchujio kali, utaratibu wa kupita kwa wajumbe wakata kuomba kura wafutwa, mchujo kuanza wilayani. NEC kupitia majina mara mbili, mkutano mkuu wa jimbo wapewa meno. Petroli dizeli sasa ni 1500, daradara ruksa kusimamisha wanafunzi watano. Nipashe inaandika vigogo MSD mbaroni, ni madai ya matumizi mabaya madaraka kuisababishia serikali hasara. CCM nayo yaita TAKUKURU. Siri mwizi kukutwa amechapa usingizi kwa mwandishi wa habari wa ITV. Waziri amshtaki DC kwa JPM madai ya utoro. ACT yaanika dosari 3 maadili ya uchaguzi. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika CCM kumekucha yatambulisha mfumo mpya wa kupata wagombea wake wa ubunge ni kuelekea uchaguzi mkuu. Matarumbeta wapambe marufuku katika uchukuaji wa fomu. Daladala ruksa kusimamisha wanafunzi wasiozidi 5. Lakini iko taarifa inaandika bosi wa zamani wa bohari ya dawa anaswa TAKUKURU. EWURA yazidi kushusha bei petroli. Sauti ya Watu Tanzania Daima inaandika hivi leo ACT Wazalendo yaitahadharisha NEC. Membe aibua vita mpya CCM, ni vita gani? Kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima inaandika ofisi TRA makada 17 wadakwa kwa rushwa. Lakini iko taarifa inaandika katibu mkuu akagua uzalishaji gesi Lindi na Mtwara. Magari ya gongana yaua wawili, 22 wajeruhiwa. Kampeni endelevu vita dhidi ya malaria yazinduliwa. Amuua baba yake mzazi kwa kumpiga ngumi, ni wapi? Basi taarifa hiyo utaikuta kwenye ukurasa wa 12 gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kwenye kurasa za kimichezo gazeti la Mwanaspoti hivi leo linaandika hao Simba du, Azam Yanga wameachwa parefu, Arsenal au Aubameyang wote kimya, fundi Ajib arejeshwa kwa masharti Simba, Mkwasa asema Yanga mambo yamenoga, Yanga yaleta mbadala wa Juma Abduli, kocha Pluijm awadokeza kuhusu yule rasta mpya. Ni rasta gani? Basi taarifa hiyo utaikuta kwenye gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Habari Leo nao wanaandika mazoezi ya Simba usipime, Yanga kujipima na KMC. Iko taarifa inaandika kocha Taifa Stars afurahia ligi kurejea. Gazeti la Dimba linaandika mkataba Yanga waitikisa Simba, sherehe ya ubingwa Simba sasa kuanzia Mbeya. Morrison akatisha mazoezi ghafla. Ni kwa nini? Basi taarifa kwenye gazeti la Dimba utaikuta. Ajibu Kahata warejeshwa juani.
Kocha Azam atua na dozi mpya, Mkwasa awafua wachezaji gizani. Ni taarifa kwenye gazeti la Dimba linaandika. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV kwenye magazeti hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Mimi ni